Serikali imetegua kitendawili cha muda mrefu cha mgogoro wa wakulima wa chai wilayani Lushoto na Korogwe uliokuwepo baina yao na mwekezaji wa kampuni ya Mponde Estate uliosababisha kiwanda hicho kufungwa mwaka 2013. Hatua imekuja mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea kiwandani hapo, ambapo pamoja na mambo mengine amemwagiza Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa Kilimo Profesa Siza Tumbo kuhakikisha zoezi hilo la kukagua mitambo ya kiwanda hicho linafanyika mara moja ili kianze kufanya kazi. Huyu hapa Mariam Shedafa.
Ni takriban miaka 5 sasa kiwanda hiki cha chai cha Mponde kikiwa kimefungwa baada ya mgogoro wa wakulima na mwekezaji. Lakini leo hii Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea katika kiwanda hiki ili kuona namna ya kukifungua ili wananchi waweze kuendelea kuuza chai yao kama ilivyokuwa mwanzoni. Akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kijiji cha Kweminyasa kata ya Mponde mara baada ya kutembelea kiwanda hicho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa mgogoro huo wa kiwanda cha Mponde ulisababishwa na wakulima wenyewe kwa kuunda umoja wa wakulima wa chai Utega badala ya kujiunga kwenye vyama vya ushirika.
Tumeamua kuchukua kiwanda chetu na tushughulike na wakulima. Hao waendelee na mgogoro wao, na mgogoro wao umewafikisha hapo walipofika. Hatuhusiani na sisi. Nendeni mkalime chai wananchi. Zao lenu ni miongoni mwa mazao ya kimkakati. Kiwanda hiki wataalamu wanabaki hapa. Wataalamu mkitaka kuungurumisha leo, ungurumisheni kiwanda tujue wapi pazima, wapi pabovu. Washa injini, fungua milango yote iliyofungwa fungwa ile, pabaki wazi tuone kama magari mazima, kama mabovu, matrekta mazima tuyajue.
Awali mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa kufungwa kwa kiwanda hicho kumerudisha wananchi nyuma kimaendeleo, huku waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ambaye pia ni mbunge wa Bumbuli kusema kuwa mgogoro huo ulileta mpasuko baina ya viongozi.
Ujio wako wa leo utafungua nuru mpya, utafungua uso mpya wa kuleta matumaini ya wananchi wa Mponde na wananchi wa jimbo la Bumbuli.
Na mgogoro huu sio tu kwamba umeleta changamoto ya kiuchumi kwa wananchi wa Mponde, bali pia umeleta mpasuko na mgawanyiko miongoni mwa viongozi. Mimi nilikuwa tayari kuachia madaraka yangu yote kwa sababu ya hili jambo. Kuna kipindi.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema kwamba wataalamu watafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kiwanda hicho kinafanya kazi, huku wananchi wakishukuru kwa uamuzi huo.
Katika mazao matano na sasa limeongezeka zao la sita ambayo yatatupeleka kwa kasi ni pamoja na kiwanda au na sekta ya chai. Sekta ya chai tutaisimamia vizuri kwa sababu tunajua kwamba chai inajenga uchumi.
Kuanzia kiwanda kifungwe, yani sisi hata hela za kufundishia watoto shuleni hakuna, na kwamba ajira zimepotea kabisa.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.